Kwa jina naitwa Nashir Mwano, meneja wa Amana Benki tawi la Mbagala. Amana Benki tupo kwenye maonyesho ya vyuo vikuu ambayo yanaratibiwa na TCU na tumekuja kwenye maonyesho hayo kwa ushirikiano na Global Education Link. Kama tunavyofahamu, Global Education Link ni taasisi ambayo inajihusisha na vyuo vikuu vya nje ya nchi, na kiukweli kabisa Global Education Link imekuwa kwenye utoaji wa huduma hizi kwa zaidi ya miaka 10 sasa, na sisi tunaamini kwamba kwa kushirikiana na Global Education Link kama Amana Bank tunawahakikishia wazazi ambao watoto wao wanawapeleka kusoma vyuo vya nje wapate elimu bora na elimu nzuri. Ukija kwenye mabanda haya ya Global Education Link hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, utakutana na wafanyakazi wa Global ambao watakupatia maelezo ya kinifu ya aina ya kozi mbalimbali na vyuo mbalimbali ambavyo vinapatikana na gharama mbalimbali za kumwezesha kijana kwenda kufanya masomo nje ya nchi. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi, walezi kutembelea mabanda ya Global Education Link na kukutana na wafanyakazi wa Global ambao watawasaidia katika nyanja mbalimbali. Na ukifika kwenye mabanda ya Global Education Link utaelekezwa aina ya kozi mbalimbali na vyuo ambavyo vinapatikana na gharama za masomo. Na uzuri hapa ni kama one stop shop. Ukifika Global watakaa na mwanafunzi, watamfanyia counseling, watatambua qualifications zake na kumsaidia kumwelekeza vyuo ambavyo wanaweza kwenda kusoma nje ya nchi. Baada ya hapo watamfanyia mahesabu ya gharama za masomo. Na Global Education Link uzuri wake ni kwamba si tu kukufanyia utaratibu wa kuweza kupata chuo nje ya nchi, pia watakufanyia utaratibu wa zoezi lote la kuhakikisha mtoto anaenda kusoma chuo cha nje, kwa kuanzia upatikanaji wa admission ya chuo, passport na visa. Baada ya kutambua mzazi gharama za masomo, moja kwa moja mzazi inabidi ajiandae kwa ajili ya kugharamia hizo gharama. Lakini wazazi wengi wanajiuliza, sasa nimeshapewa gharama za masomo, lakini inawezekana mzazi mmoja au mwingine akawa hayuko kwenye position ya kuweza kugharamia zile gharama za masomo kwa wakati. Kwa hiyo Amana Bank inakupatia fursa ya kuweza kukulipia gharama za masomo kwenye chuo moja kwa moja na mtoto kupata fursa ya kwenda kusoma. Gharama hizi za masomo zinahusisha gharama za usafiri, masomo na mahitaji mbalimbali ya mwanafunzi anapokuwa masomoni kule nje. Kwa hiyo mzazi usiwe na wasiwasi, ukija kwenye banda la Global Education Link utakutana na wafanyakazi wa Amana Bank ambao watakupokea, watakusikiliza na kuweza kukupatia uwezeshaji. Na uwezeshaji huu ambao Amana Bank tunaotoa ni uwezeshaji ambao hauna riba. Kile ambacho tunakupatia ndicho utakachokirejesha. Tunafahamu kwamba kuna wazazi ambao wanatembelea mabanda haya na kuna wazazi ambao wako majumbani wanatufuatilia kwenye TV na social media. Wanaweza kuwa wanauliza sasa tunapata vipi huduma si ambao wa mikoani? Global Education Link na Amana Bank wanapatikana katika mikoa mbalimbali. Ukienda Mwanza, Arusha, Tanga na mikoa mbalimbali kuna ofisi za Global Education Link na ofisi za Amana Bank. Kwa hiyo tunawaasa wazazi, walezi wa watoto waweze kutembelea matawi yetu yaliyopo kwenye mikoani ili kuweza kupata huduma hizi za Global Education Link pamoja na Amana Bank. Tunawahakikishia wazazi kwamba tutawahudumia na kuweza kuwapatia mikopo ambayo haina riba. Mikopo yetu sisi tunatoa haina riba kwa sababu Amana Bank ni benki ambayo inajiendesha kwa kufuata taratibu na sheria za Kiislamu. Kwa hiyo tunatoa mikopo ambayo haina riba. Kwa hiyo kile ambacho tutakupatia ndicho tutakayorejesha. Na uzuri zaidi ni kwamba mzazi anatakiwa akishapatiwa ule uwezeshaji na mtoto wake akaendelea na masomo, akisha tu anafanya marejesho ya ule uwezeshaji kwa wakati. Na yeye akifanikiwa kufanya marejesho ya uwezeshaji wa mkopo kwa wakati, automatically ana qualify kuweza kupewa mkopo kwa muhula unaofuata wa masomo. Kwa hiyo cha msingi tunaomba wazazi watembelee mabanda ya Global Education Link na pia Amana Bank ili waweze kupata fursa hii adhimu. Tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana kwenye mabanda ya Global Education Link hapa Mnazi Mmoja. Karibuni sana na asanteni sana.